Yo, hello everyone, mabibi na mabwana, kaka, dada, mjomba, shangazi, unasemaje? Hii ni Indundi TV, ni Alan Zarili Saturday. Niite mwembamba utakuwa unakosea, ni plus 257 Burundi. Ya, Nay wa Mitego amewasili nchini Burundi. Unajua alichokisema na 966, unajua maana yake. Baki na sisi ujue mengi zaidi. Nasikiliza vizuri alichokisema Nay wa Mitego, the true boy.
Mimi hata nyumbani pia Tanzania ambapo nimesema nilivyofika najihisi niko home. Tangu tumeanza safari ya kutoka airport mpaka hapa naendelea kufeel niko home zaidi. Nikiwa kwenye show za nyumbani Tanzania huwa tukiwa wasanii hata kama 20 au 30 wakigundua nipo wanasema kila mtu anaomba aimbe aondoke. Kila mtu huwa anaomba aimbe aondoke kwa sababu shughuli yangu sio ndogo, shughuli yangu ni kubwa. Najua kuzungumza na mashabiki wangu, huwa najua kuwaridhisha mashabiki wangu. Nafikiri watu watarajie kitu ambacho sio cha kawaida. Kama kuna wasanii kutoka Tanzania washai kufanya performance hapa, nadhani ya Jumapili itakuwa ni ya tofauti. Cha kuongeza tu ni kwamba watu wajitokeze kwa wingi. The True Boy tayari nimefika, tayari niko Burundi, nchi ya asali na maziwa. Nataka kuthibitisha hilo ili nikahadisia kama kweli hii ni nchi ya asali na maziwa, alafu mimi niwaongezee asali zangu na maziwa yangu na madini mengine ya ziada. Kuhusu kanisa na maana ya 966, mimi naamini kila binadamu anaishi kwenye dunia yake na kwenye imani yake. 966 mimi ni imani yangu na ndiyo dunia yangu. Kuhusu kanisa, lazima uabudu Mwenyezi Mungu ambaye yuko hai. Kama unaabudu Mwenyezi Mungu ambaye unamuomba kitu hakupi, huyo sio Mungu. Unaabudu Mungu kiziwi, unaabudu Mungu asiyekuwa hai. Mimi Mungu wangu nikimuomba chochote ananipa. Niliomba kufika Burundi, leo niko Burundi. Yeah.
Yo, naamini umesikia kile Nay wa Mitego alichokisema. Eti 966 ni imani yake na kila mmoja anakuwa na dunia yake. Ya, usikose kusubscribe ili upate news mbalimbali. Ni plus 257, ni Indundi TV. Baki na sisi. Ewa na watu wangu wa maana, hii story wafikie hadi Tanzania. Tunawapenda sana. God bless.